Yako maelekezo mahususi ambayo Rais Samia alikwisha yatoa kwa watendaji wote wa serikali, na maelekezo haya tumekuwa tukikumbushana mwezi hadi mwezi, kusikiliza kero za wananchi na kushuka chini kwenda kuzitatua kero za wananchi. Kila mmoja wetu ana wajibu ndani ya serikali kuhakikisha zile changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yao, sote kwa pamoja tumeshuka chini na tumezitatua. Haipendezi hata kidogo sehemu kukawa na changamoto na sisi viongozi tukabaki maofisini. Tuna wajibu kila mmoja wetu kushuka chini na kwenda kutatua kero za wananchi katika maeneo yetu. Kero za kusikiliza mwananchi mmoja mmoja, lakini pia kero za kwenda kutatua changamoto zinazoikabili jamii katika maeneo yetu. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Sasa niliona ile clip pale Arusha, wananchi wakimtembeza diwani, na nikaona maelekezo ya mkuu wa mkoa akisema endeleeni kuwatembeza. Mimi ni kwanza niwapongeze wakuu wa mikoa, mnafanya kazi nzuri, lakini lazima nikiri kwamba hayo si maelekezo ya serikali. Hayo si maelekezo ya serikali. Wajibu wetu ni kwenda kutatua kero za wananchi. Na kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya, tuna wajibu wakati wote kuhimiza wananchi kutochukua sheria mkononi. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tuwahimize wananchi kutochukua sheria mkononi. Matukio haya yakitokea, leo yametokea Arusha, kesho yatatokea huku, kesho kutwa yatatokea huku. Si utamaduni wetu wa Tanzania, si utamaduni wetu. Kwa hiyo ninawataka wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kujizuia kuhamasisha wananchi kuchukua sheria mkononi. Si maelekezo ya serikali na si utamaduni wa Mtanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri.